Ya mwisho kabisa, bado tumekaa na mzee na hawa wazee wote wa heshima, na wameniambia mimi kama treasurer wa chama, iko kijana ya marehemu ambaye mumechagua ambaye atakuwa MP wenu, na wameniambia niambie rais ajipange, awaite wakuje na huyo kijana vile nyinyi mmesema leo jioni. Mimi nafikishia rais aite nyinyi na mkuje na huyo kijana. Na hapa kweli nimeona hapa ni rais kabisa. Hapa ni two term. Hapa ni two term. Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa hapa ni two term. Ile two term ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais. Sasa hapa mimi nitakuja hapa tena. Sawa? Si lazima tuwe na usawa kama Wakenya wengine. Wenzangu, nilikuwa na mzee Muko, si ndio? Moku ameniambia kuhusu maneno ya usalama hapa Isiolo. Sisi na wenzetu tumepigia Mheshimiwa Murkomen na tumemwambia ya kwamba hii Isiolo lazima haki iwe, hakuna vile mtoto wa maskini, hakuna vile mtoto wa Isiolo atauliwa na watu wengine. Tunataka wale askari wote waletwe hapa, vile alifanya Baragoi na kule kwingine kukakuwa na amani, pia hapa Isiolo lazima iwe na amani. Na hiyo sio tafadhali, lazima ifanyike mapema iwezekanavyo, ili watu wa Isiolo waishi na amani bila matatizo yoyote. Na tukitoka hapa tukifika Nairobi, tumeongea na yeye, tumeagree mahali tunakutana na yeye, tupatie yeye taarifa. Watu wa Isiolo wamesema ya kwamba wanataka
Mimi ningependa kusema siku ya leo, sababu pia tumekuwa tukiongea na waheshimiwa, hiyo wizi inaendelea pahali kwingine. Watu wamekuwa wakirudisha bunduki, sababu wale wanakuja kuiba wanakuja na nini? Wanakuja na bunduki, si ndio? Kwa hivyo warudishe bunduki ama sote tupatiwe bunduki. Hiyo ni sawa? Si tutajichunga vile tunajua, lakini hiyo mpaka ikome, watu wetu kuuliwa kila siku, mifugo yetu kuuliwa. Ndio maana umaskini umekita mizizi hapa Isiolo, si ndio? Na kuna wenzetu hapa wale wanapatia wale information. Hakuna vile watu wanajua ng'ombe ziko wapi na ni ngapi, si ni sisi sisi tu, si ng'ombe zinapitia kwa hizi barabara, si mnaziona, eh? Kuna mahali zinaenda zinafichwa. Kwa hivyo hiyo pia tunapaswa tujiangalie kama jamii na tuchungane. Ukichunga jirani wako atakuchunga pia, si ndio? Kwa hiyo tuchungane kama wana Isiolo na tupendane kama wana Isiolo. Ya pili, mnajua budget, the control of budget wa Isiolo, oh, wa Nairobi amesema kuna milioni 500 million imeibiwa hapa kaunti ya Isiolo. Mnajua hivyo? Kuna pesa ilikuwa inatoka bursary 75 million, lakini haikufika ama ilimfikia? Ilimfikia. Kwa hivyo ndio maana tunasema sasa tunataka kuchagua uongozi ambayo unasaidia watu wetu, unayoleta maendeleo hapa Isiolo.
Lango la pili, tumeongea sana na hii Council of Elders yenu, na mimi nataka nimpongeze huyu mzee, huyu president wa Borana, huyu mzee Moku, huyu mheshimiwa. Tumekaa na yeye akatuambia tukienda bungeni, tukipata nafasi ya kukaa na waziri, tukipata nafasi ya kukaa na rais, tumwambie rais, hii Isiolo swala la usalama likifanyika kutakuwa na neema na kila kitu itaenda vizuri. Na sisi tunataka tuwahakikishie watu ya Isiolo, Isiolo oye! Isiolo oye! Sisi tunataka tuwahakikishie leo, sisi tumevaa nguo kabisa ya Kiborana, tunaenda kule bunge, tunapeleka statement, tunaenda kwa rais, tunaenda kwa waziri, tunamwomba Murkomen akuje hapa Isiolo atatue hii swala ya usalama. Na mimi nataka niwahakikishie hakuna mama atapoteza bwana yake mwingine tena kwa sababu ya bunduki. Hakuna mama atapoteza bwana. Sisi tutaenda tung'ang'ane, tuhakikishe kwamba usalama umekuja hapa Isiolo. Tuendelee hivyo ama tusiendelee? Tuendelee hivyo ama tusiendelee? Mwisho kabisa, sisi tumekuja hapa pia na ujumbe wa rafiki yenu. La kwanza ni kushukuru Watu wa Isiolo, nyinyi ni watu waungwana. Nyinyi mlisimama na William Ruto hata wakati watu wengine walikuwa hawaamini, mkampigia kura zaidi ya 70%. Na mimi nakubali kwamba nyinyi mnafaa mpate maendeleo mengi zaidi kwa sababu mlisimama na William Ruto. Ni kweli si kweli? Lakini tukifanya hivyo tunakuja kuwaomba kwamba safari bado haijaisha. Safari tunaendelea na yenyewe, na sisi tunawaomba kwa unyenyekevu kwamba 2022 mchague William Ruto kama rais. 2027. 2027 ni mambo ni ngapi? Hapana, mbona mnaongea kama mnaogopa? Mambo ni ngapi? Mambo ni ngapi? Na tunasema two term kwa sababu moja. Na mama huyu anataka women rep amesema hapa. Toka Kenya imepata ukombozi 1963 hatujawahi ona president mchapakazi kama William Ruto. Nyinyi mko na ushuhuda, mambo ya kitambulisho wametoa vetting. Siku hizi ukienda unapewa vetting kidogo. Bwana, unapewa kitambulisho. Lakini wale watu wa shares hawataki mpate vitambulisho. Wakiona Muislamu wanaanza kuita majina mengine mengine mabaya. Na sisi tunawaambia washindwe, washindwe na waende mbele huko wakiendaga. Ama namna gani hapa? Si ndio hivyo watu wa Isiolo?
Hapa Meru tu ni jirani yenu ama si jirani yenu? Na sababu ya kuondoa ule wa mbeleni ni kwa sababu kila asubuhi akiamka ni ukabila, saa 7 ikifika ni mambo ya shares, jioni ikifika ni chuki. Akiona Mborana anamwambia kura yenu ni kidogo, nyinyi hamna shares katika nchi ya Kenya, hamwezi kupewa nafasi ya kazi katika serikali ya Kenya. Huyo alikuwa ni naibu wa rais wa kupiganisha nchi ama alikuwa ni naibu wa rais wa kuendelesha nchi mbele? Nyinyi mnataka umoja wa nchi ama mnataka nchi ipigane? Mnataka umoja wa nchi? Nyinyi mnataka Waborana wabaguliwe wakuwa hawezi kupewa kazi katika serikali ama mnataka Waborana wapewe kazi katika serikali? Huyo naibu wa rais alikuwa anasema hata tukitafuta stima ikuje hapa Isiolo. Anasema watu wa Isiolo ni watu wachache, hawafai kupewa stima. Nyinyi watu wa Isiolo mnataka stima ama mnataka mtu ambaye anawabagua? Mnataka barabara zitengenezwe? Mnataka mambo ya maji? Ndio tumekuja kuwatangazia, tuwakumbushe kwamba serikali ya Mheshimiwa William Ruto ndiyo serikali ya kipekee ambayo rais ameamua hakuna Mkenya yeyote, awe mfupi awe mrefu, awe mpana awe mwembamba, awe amezaliwa katika sehemu gani ya nchi, ambaye ataachwa nyuma katika maendeleo ya serikali. Na tumekuja tuwaulize nyinyi watu wa Isiolo, hata kukiwa na shida namna gani, mkumbuke kwamba mlitoka na William Ruto mbali, na wakati wa kushikilia Mheshimiwa William Ruto amalize miaka yake 5, apate miaka ingine 5, ndio aweze kubadilisha nchi ya Kenya. Tutoke mahali tuko, tuondoe umaskini, tulete maendeleo katika vijiji zote za Kenya, ndio tuweze kujivunia uhuru wetu kama wale wa Kenya wengine sehemu zingine za Kenya.
Alafu wakati wa kampeni mkaambiwa mimi siwezi leta tent, mimi siwezi leta car wash, mimi sileti sufuria. Si tu walisema hiyo sufuria sasa iko. Maendeleo gani tangu siku hiyo imeletwa? Naona juzi ile hema ndio sasa inaletwa ile ya 50 seaters. Uongo ama ukweli? Mimi nilikuwa naleta ya 200 seaters, viti 400, nilikuwa nawapatia hii pesa. President alikuwa ananisaidia wakiwa deputy president. Hata si ndio?
Nataka kurudisha shukrani dhati kwa hawa wabunge na viongozi ambao wamefika hapa kwa short notice. Wakati niliita hawa harambee ya mzee baiskeli, nikaambia hawa wakuja wasaidie sisi watembee Isiolo. Mimi najua sio kawaida nyinyi watu wa Isiolo kuona wageni ama wabunge kutoka sehemu nyingine wakikuja hapa. I'm sorry to say, hata kama mimi ni civil servant, serikali ya William Ruto inataka sana kusaidia wananchi wa Isiolo, na wananchi wa Isiolo wako kwa roho ya William Ruto. The weakest link between the people of Isiolo and the government of President Ruto is leadership. Na sisi wengine ambaye tulikuwa kwa siasa na tumepewa kazi na William Ruto, tukijaribu kuleta huduma tunaenda tunastakiwa. Mimi sasa faili yangu ni mingi kila siku. Huyu ni mkabila anasaidia Borana peke yake, Anatoa pesa, anaiba pesa ya serikali, anapelekea Waborana. Kesi ni mingi, kina Nyakundi watakuja kueleza nyinyi. Hii wanaume wanatetea kila siku kwa rais, nikitaka kufukuzwa kazi kwa sababu yenu. Miaka 3 ambaye nimekuwa kwa hii kazi, tumeendelea kuhudumia wananchi wa sehemu hii, wale hasa ambaye walisupport sisi katika uchaguzi uliopita. Waheshimiwa ambao mko hapa, Isiolo ni cosmopolitan, iko na wananchi ya kila aina, lakini hakuna kaunti ya Kenya ambaye sio cosmopolitan. Si ni kweli? Lakini hii ya Isiolo inatangazwa kuliko yote. Sijui kwa sababu gani. Hata ile Marsabit tulikuwa huko jana ndio cosmopolitan zaidi. Lakini hii ya Isiolo ukikuja hapa kabla hata usalamiwe unasikia mtu akisema Isiolo ni cosmopolitan. Intention ya kusema hiyo ni kufinya ile majority ambayo iko katika hii kaunti.
Kufikisha kwa meza ya Nairobi ni kura ambayo uko nayo. Nataka niwaombe ya kwamba tuchukue kura, tupeleke kura na tuweze kupiga kura kwa Rais William Samoei Ruto. Wangapi wanasema tutam Isiolo? Tutam inaitwaje kwa Kiborana? Eh? Eh? La meza. Haya, mnaonyesha la meza ya Rais William Ruto, la meza, la meza, la meza. Nikisema harambee, sema tutam. Harambee. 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 Tutam ya nani? Ruto. Mtapatia tutam kura yote ya Isiolo yote 100%, yote yote. Na mtu akienda Kombo mnachuna, mnafinya wote waende laini moja. Wafugaji ni watu wanatumia akili yao yote kutafuta nyasi na maji. Akili ya mfugaji inatafuta vitu mbili mpaka akufe, maji na nyasi. Saa hizi nyasi ya Jamhuri ya Kenya na maji iko kwa Rais William Ruto. Ukiona mtu anatoa ng'ombe maliko nyasi na iko na maji na apeleke jangwani, hiyo mtu si mfugaji. Akili yetu yote ni kutafuta lishe ya mifugo yetu. Sasa nyasi, maji ya Jamhuri ya Kenya iko chini ya William Ruto. Yeye ndiye anaunda barabara ile inaenda sijui mpaka Kutulo, mpaka wapi, kuanzia Isiolo, sijui ipite Tarba, sijui ipite dunia gani, sisi hata hatujui. Mpaka Kutulo, mpaka Elwak, mpaka Isiolo, mpaka Modogashe, mpaka Lamu, yote inapita Isiolo. Ni Rais William Ruto anatengeneza ama si William Ruto? Manyumba kujenga ni William Ruto. Mambo ya stima ni William Ruto. Mambo ya kusomesha watoto ni William Ruto. Mambo ya